Okay, hatimaye bwana, timu nne ama klabu nne zimekwenda hatua ya makundi, historia katika mpira wetu, na kwa kifupi ni kwamba zimestahili kufikia hapo zilipo kulinganisha na uwekezaji wa katika maeneo mbalimbali kwenye eneo la usajili, lakini pia benchi la ufundi. Tunaona watu ambao wako behind hizi project ambazo hatuna uhakika ni za muda mrefu kiasi gani, lakini mwisho wa siku kuwa na timu nne kwenye hatua ya makundi, kusema ukweli ni hatua kubwa sana kwa mpira wa Tanzania.
Of course. Ukitaka kujua ukubwa wa hichi kitu, nafikiri ujaribu kutazama ni mataifa mangapi barani Afrika kwa uzoefu wa CAF Champions League na shirikisho huwa wana hiyo pressure. Na sisi tumengojea kwa miaka mingapi kuweza kuipata hiyo starehe pia. Nafikiri ukishapata majibu yake hapo utaona ni kwa namna gani ili jambo ni kubwa.
Yeah.
Mataifa kama Morocco, mataifa kama Algeria, mataifa kama Misri na msimu uliopita South Africa pia walifanya hivyo kwenye shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio mara kadhaa wamekuwa na hiyo unaweza kusema starehe ya weekend nzima ile ya CAF ya vilabu inakuwa packed na michezo ambayo inahusisha vilabu vyake.
Yes.
Unakuta kwa mfano kuna ratiba mara nyingi sana na inafahamika hivyo. Champions League ni Ijumaa na Jumamosi. Jumapili huwa ni ratiba ya kombe la shirikisho mara nyingi sana, unless labda itokee pana mchanganyiko kidogo wa ratiba, basi CAF wanausogeza mchezo mbele kwenye siku tofauti wa timu husika. Kwa hiyo unakuta Ijumaa kuna timu kutoka, mwakilishi kutoka taifa la Morocco ama Egypt ama South Africa anacheza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jumamosi taifa linatoa pia mwakilishi mwingine. Jumapili pia wawili wanatwanga. Kwa hiyo na sisi msimu huu wakati group stage inaanza kuchezwa mnamo Novemba, tutakuwa tuna hizo routine na sisi kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, ama kama michezo yote of course, kwa sababu tunafahamu viwanja ambavyo vina accept ama ambavyo vinakizi vigezo vya CAF kutumika kwa mashindano yake hapa Tanzania ni vitatu, kwa maana ya Amani, Benjamin William Mkapa pamoja na Chamazi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Sijui kama Chamazi ina fiti kwa group stages, ni jambo la confirm. Sikumbuki kama tumewahi kucheza group stage pale, lakini the fact kwamba kuna viwanja hivyo viwili maana yake ni kwamba kama ikitokea labda pakawa pana michezo miwili kwenye siku moja, ina maana itabidi timu zi square, mmoja acheze taifa, mwingine acheze Amani, japo ni jambo jingine ambalo pia la kujadiliwa.
Yeah. Yeah. Switch, yeah. Yeah.
Je, Simba au Yanga watakubali kwenda kucheza kwenye kiwanja cha Amani waache cha Mkapa kama kuna uwezekano?
Kwani fainali ya kombe la shirikisho imepigwa wapi?
Lakini unakumbuka ilivyokuwa na mangamng'amu, Simba Sports walikwenda mpaka kiwanjani.
Mazoea tu.
Simba sio mazoea, ni utamaduni kaka.
Mazoea tu. Kwa sababu Simba Sports ina mashabiki wengi kule visiwani Zanzibar.
Sawa, lakini yani wazo ni moja.
Kuna watu wana switch wanatoka huku wanaelekea visiwani Zanzibar kwenda unafanya utalii pia.
Ndio, yani, no place like home, Kampista, no place like mimi ninapenda sana kusafiri kwenda Zanzibar. Ni eneo bora sana kwenda kwa utalii, kwa kila kitu. Lakini kwenye muktadha wa mafanikio ya Simba Sports Association ya kiwanja ni Benjamin William Mkapa. Yaani mafanikio ya CAF ya Simba ambayo yote wewe unaweza ukafumba macho sasa hivi ukakumbuka, unaanzia pale uwanja Mkapa.
Kwani uwanja ule ni wa Simba au?
Kwa hiyo ni uwanja ambao wanautumia kama wa nyumbani. Kwa hiyo ni wa Simba kwa muktadha huo, kwa sababu hawachezi pale bure, wanacheza pale kwa kulipia gharama za kuutumia. Wanaichangia serikali mapato and of course vitu kama hivyo.
Zamani walikuwa wanatumia uwanja Uhuru pale. Kwa hiyo ni mazoea tu yani.
Zamani wakati huo pia wa taifa. Kwa hiyo ni mazoea. So kwenye hoja ya msingi ni tumepeleka klabu nne na ni yes.
Tumepeleka klabu nne, hatua kubwa. Naamini pia ni mafanikio, lakini pia atakuja na changamoto zake kwenye eneo la, nadhani kwa upande wa bodi ya ligi, hususan kwa upande wa ratiba.
Of course ratiba itavurugika sana.
Ratiba ya
Nadhani sasa hivi vichwa vinawaka moto, unajua namna ya kuweza kukabiliana na
Lakini si ishafahamika.
of course nasema kwa mara ya kwanza tutarajie kuona mechi nyingi, ratiba kupanga pangua nyingi sana kwa sababu ya kuwa na klabu nne ya Yahya Njenge, unajua.
Viporo.
na mimi ni sahihi unachokisema, na nafikiri pia ni kwa sababu aidha bodi ya ligi haijifunzi sawa sawa au inajifunza taratibu sana, kwa sababu unajua issue za kadri tunavyokuwa, kadri vilabu vyetu vinavyowakilisha nchi kwenye mashindano makubwa vinavyofanya vizuri, Na hata timu yetu ya taifa inaposhiriki mashindano makubwa mara nyingi sana inakuwa inaambatana na hiyo changamoto ya namna ya kupanga kwa utaratibu mzuri ratiba ya ligi. Lakini kitu ambacho kinakuwa wakati mwingine kinafikirisha sana ni namna ambavyo bado mpaka leo hatujaweza kukabiliana na hiyo hali. Kama unakumbuka hata kwenye wakati ambao Simba peke yake anaonekana anakwenda anafika hatua za mbali kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, ilikuwa klabu moja tu, lakini bado ilikuwa kuna heka heka sana kwenye namna ya kutengeneza ratiba nzuri inayofanya kupunguza mazonge na makelele kuwa mengi. Sasa hivi vilabu vinne, nafikiri changamoto yake inaweza ikawa kubwa zaidi, kwa sababu kadri hayo mafanikio yanavyotokea, bodi ya ligi inaonyesha inashindwa namna ya kukabiliana na hiyo pressure ya kupanga ratiba. Na sehemu ambayo binafsi mimi inanipa mashaka na inawezekana msimu huu tukashuhudia hali ya viporo ikawa mbaya zaidi, ni eneo ambalo linanitia mashaka ni swala la bodi ya ligi kuhofia sana kuziwekea hizi timu mechi katikati ya juma. Umetoka kucheza mechi yako ya ligi ya mabingwa, kama mazingira yanaruhusu na mechi ya marejeano unacheza nyumbani, cheza mechi katikati ya juma ya ligi ya nyumbani, mwisho wa wiki utakwenda kucheza tena huko.
Yes.
Ndiyo maana ya ukubwa, kwa sababu wewe umesajili timu, usajili wako umetazama majukumu ambayo timu yako itakuwa nayo na malengo uliyojiwekea kwenye msimu husika. Kama umefanya usajili wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba huo ndio wakati wa ile maana sasa ya timu inafanya rotation, hawa wanapumzika kwa ajili ya mechi hii, hawa wanacheza mechi hii.
Lakini Maalim hiyo simtambuka.
Ndivyo ambavyo
Unajua, kwa mfano unachokisema hapo ni sahihi sana, japokuwa of course kuna baadhi ya nchi za Afrika zinafanya.
yeah.
Kwa mfano South Africa, Mamelodi wamekuwa wakilalamika sana, wanagombana sana na Safa kwa sababu huwa wanabananishwa sana ratiba zao, lakini Mamelodi huwa wanalalamika.
Na ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa.
Kwa nini wanalalamika? Wanaamini geographical coverage ya Afrika jinsi ilivyo inazuia hicho kitu ambacho tunataka kifanyike, kwa maana ya kwamba
Naomba nikukatishe kidogo Marusu.
kwa mfano Mamelodi wamezima gemu Morocco, sawa, alafu ni Jumamosi, walipaswa kucheza siku hiyo mechi ya ligi. Kwa hiyo mechi ile sasa ikasogezwa mpaka Jumanne au Jumatano. Kuna namna fulani hawawi kwenye, wanaamini wao Mamelodi hawawi kwenye daraja sahihi la kushindana, kwa sababu lazima wafanye rotation ya kikosi vitu kama hivyo, which is okay kwa maana ya kikosi kipana, kitu kingine kama hicho, lakini kila timu haitaki kucheza for the sake of just unacheza tu, unataka ucheze ili ushinde, sio hivyo?
Sasa nachotaka kukuhakikishia, nachotaka nikuhakikishie Marusu, wewe unazungumza issue ya jiografia na kuelewa kijiografia yako mazingira ambayo ni kweli unapaswa kuyafikiria kwamba kwa hii distance acha tuache wapumue.
Ulaya inawezekana kwa sababu eneo ni dogo, umbali. Yeah. Yeah.
Lakini issue ya kulalamika unaoizungumza Marusu, kama ukifuatilia Real Madrid wanalalamikia ratiba, Liverpool wamewahi kulalamikia ratiba.
Manchester City.
Yani kila klabu yenye malengo makubwa lazima wanatamani wapate gap kubwa la maandalizi.
Yeah.
Sasa ilivyo, ukichagua kuzidekeza timu, ukichagua kusema kwa sababu huyu analalamika basi natakiwa kumsikiliza, kiukweli utatengeneza mazingira magumu sana.
Yeah.
Lazima kuna wakati mkubwa aoneshe ukubwa wake. Wewe umewekeza kwa ajili ya mashindano mengi.
Sawa, sawa, kwenye uwekezaji ni sawa, lakini kwa mfano
Unajua kwa nini kwenye ligi yetu, ngoja nikwambie, unajua kwa nini kwenye ligi yetu sometimes tunafika stage sisi kwenye hivi vilabu vikubwa mpaka tunalalamika baadhi ya wachezaji, mbona huyu mchezaji fulani amesahaulika kabisa, hachezi kabisa.
Yeah.
Yes.
Unajua ni kwa sababu gani? Ratiba haimpi sababu mwalimu kuamua kufanya hiyo rotation.
Ni rafiki.
Rotation, of course.
Yeah.
Sasa wewe una kikosi cha wachezaji 25. Unacheza Jumamosi hadi Jumamosi. Una rotate ili kiwe nini?
Sasa imagine kaka, Simba Sports wakati wanatoka kwenda Botswana wameunganisha ndege ngapi?
Sio
Walipitia South wakaenda kule. Wakati warudi hiyo sasa imagine hiyo cycle. Yaani mpaka kurudi Tanzania, wakitoka Tanzania kwenda kule.
Narudia tena. Huyo umemtaja yuko wapi? Botswana.
Hapo Botswana ni karibu. Kaunganisha ndege sio ngapi?
Kuna timu imeenda kucheza Malawi. Napo aliunganisha ndege ngapi?
Chambua.
Walicheza mechi katikati ya wiki kwa sababu hawakuunganisha ndege nyingi.
Yani mimi nawaza kwenye hiyo scenario kuna mazingira kama hayo kwamba wakati mwingine timu inaunganisha ndege tatu, wanakwenda mpaka Ulaya, wanahama hadi bara ili kucheza mechi.
Sasa ndio maana nakwambia na mimi na mimi Marusu shida yangu kubwa, na mimi shida yangu mimi sina shaka. Unajua kuna mechi ambayo hata mpinzani wako ukimwambia kwamba bwana hii mechi inabidi tuisogeze mbele kwa sababu Mwenzako ana mechi ya kimataifa, ametoka kucheza kwenye taifa ambalo unaona kabisa namna yake ya kufika ametumia nguvu kubwa, hata mpinzani anakuelewa.
Ni utata.
Lakini sometimes sisi kinachosumbua Marusu, unaweza ukakuta mazingira yanaruhusu kabisa timu, kwa sababu timu imesafiri imefanyaje, unaambiwa bwana imefanikiwa kucheza mechi, na pengine kama mechi imechezwa Jumamosi, unaambiwa Jumapili jioni timu imeingia Tanzania tayari. Alafu wiki nzima watu wanasubiria mechi ya marejeano. Yaani kuna namna ile tutengenezea ugumu. Sasa tuna timu nne.
Kabisa.
Lazima kuna
Ngoma hiyo.
Itakuwa utata.
wakati bodi ya ligi wachague kuwa wagumu, wachague kutowadekeza watu.
Kupanga ni kuchagua.
Alafu umenikumbusha moja kati ya sababu ambazo mara nyingi bodi huwa unakuta wanaiambatanisha kwenye mabadiliko ya ratiba huwa ni kuzipa muda.
Wa maandalizi.
Tunazipa muda wa maandalizi.
Umeona? Kwa hiyo ni kama huwa wanazipa some sort of favoritism fulani.
Yaani kwa kifupi Njenge,
Matokeo yake ligi inaisha mwezi Julai.
Kuelewa.
kwa kifupi Njenge Ayubu pamoja na Marusu. Kadi ambavyo tunaona ligi yetu inaendelea kukua, tunahitaji viongozi kwenye bodi ambao na wenyewe
Wanaendelea kukua.
na wenyewe yani ukuaji wa ligi yetu uendane.
Na mabadiliko ya soka.
Si mnanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku kama utakuwa na mtazamo huu wa kihuruma huruma bila kuangalia mahitaji halisi ya sasa, haustahili kuwepo hapo ulipo.
Yes, na umeongea vizuri sana Kampista. Unajua ifikie stage hata bodi ya ligi wawe na nguvu pia ya kubishana na shirikisho. Yaani sio kila kitu ambacho kinaenda shirikisho wanakichukua kwamba mkubwa amesema. Yes, mfano Hispania, rais wa bodi ya ligi ambao La Liga, Javier Tebas alikuwa wanabishana mara kwa mara na Luis Rubiales ambaye alikuwa ndo rais wa shirikisho. Labda Rubiales yeye anakwambia mimi ninachokiangalia tuwe tuna uwiano. La Liga inafanya vizuri kama ligi, lakini timu ya taifa ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Yeye Javier Tebas anakwambia mimi sasa hivi nawaza jinsi gani La Liga tunaweza kutengeneza fedha. Kwa umeona, yaani rais wa shirikisho na rais wa bodi ya ligi wanabishana. Ubishano ambao unaleta kitu chanya, kujenga kitu ambacho kitakuwa kuna uniformality. Ligi inafanya vizuri, at the same time timu ya taifa inafanya vizuri. Na ndicho kitu ambacho hata ukiangalia kabla Luis Rubiales hajaondoka madarakani alikuwa anakipigania hapa kati. Tunakumbuka Hispania kama ilipotea hivi, kile kizazi chake cha dhahabu baada ya kudominate kaondoka.
Yeah. Yes.
Akawa anajiuliza namna gani tunaweza kurejesha heshima yetu, huku ambapo yeye bwana Javier Tebas anawaza biashara. Kwa hiyo ifikie stage pia bodi ya ligi na wao wawe na meno kutamka kwamba bwana, kwa hapa tulipofikia tuliruhusu vilabu visajili wachezaji zaidi ya 30. Kwa nini?
Yes. Yes.
Kwa sababu ili tuweze kupata ligi iweze kuwa na ushindani, cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, tusiwe na mlundikano wa viporo, kitu ambacho kinapoteza hata ile hadhi ya ligi.
Yes. Yeah.
Haiwezekani kuna timu zimecheza mechi 9 wakati wenzao wamecheza mechi 3. Kuna mlundikano bado wa mechi nyingi kiasi kwamba hapo kati hata kukiwa na madudu mengine huwezi kuya control.
Haiwezekani. Of course. Sahihi.
Lakini ligi inapokuwa kuna huyu kacheza yule kacheza, hata kama kuna gap basi ni mechi moja. Of course hata Ulaya tunaona kuna timu waga zinapewa hiyo ruksa ya kupumzika hata siku 2 siku 3, lakini gap inabaki ni mechi moja.
Au mbili au tatu, yes.
Kwa yes, kuna namna ambapo bodi ya ligi sasa hivi wakae chini watilie mkazo kwamba haiwezekani muwe mnajisifu kwenye mitandao ya kijamii tumesajili kikosi kipana, yani nafasi moja na wachezaji watatu, alafu kwenye uhalisia wa ushindani
Na kabisa
Kabisa.
mnakuja kutaka excuses.
na mimi nitaongezea jambo hapo. Of course ndio maana mimi nimesema watakiwa lazima wawe wakali, wasiwe na roho ya huruma, kwa sababu najaribu kukumbuka msimu uliopita, kwa sababu ubaya ni kwamba usipozibana vizuri hizi timu, ukihisi kwamba unatakiwa uzionee huruma kwa sababu zinawakilisha nchi, ubaya ni kwamba kuna wengine pia unawaumiza ambao nao wana malengo yao.
Kwa mfano
Mfano nataka nitoe mfano wa season iliyopita. Season iliyopita kuna vilabu katika wakati ambao ligi haijasimama, lakini timu imekaa siku 27 haijacheza mechi.
Hajatwanga yani. Sasa wanapoteza momentum kabisa.
Unaona hiyo kitu? Maana yake ni kwamba wakati wewe unamfikiria huyu nimwekee magepu ili acheze kwa kuenjoy, asipate tabu, asiteseke, anapeperusha bendera ya Tanzania, sawa, sio dhambi.
Mwezi mzima.
Lakini je, umemfikiria na huyu ambaye yeye anapambana asishuke tu daraja, lakini amecheza mechi 5 alafu unamwambia anapumzika siku 27.
Wachezaji wanapoteza mwelekeo, timu inaanza kuhangaika kutafuta mechi za kirafiki katikati ya msimu. Kwa sababu unakaaje siku 27 ucheze?
Of course, nakuelewa.
Sasa hapo maana yake sasa ili kupata uwiano hivi vyote viwili lazima ifike stage bodi ya ligi haya mafanikio tunayoyapata
Nakuelewa. Yeah.
Yes.
kimataifa na wao pia wajue kwamba ni mafanikio ambayo yanatakiwa kuwapa changamoto ya kutazama hata mataifa mengine wanakabiliana vipi na haya mazingira ya viporo. Kama huyo Mamelodi uliyesema, boss wa Mamelodi Sundowns ndiye boss wa shirikisho la soka Afrika CAF.
Yes, of course. Yeah.
Lakini Mamelodi Sundowns inalalamikia ratiba. Tafsiri yake ni nini?
Analia kila siku. Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba wenye mamlaka wanasema kwamba tunataka ligi yetu iwe imenyooka, hatuangalii tena kwamba wewe nani. Viporo tunajua haviwezi kuepukika, vitakuwepo, lakini sasa isiwe ndio ile mmoja amecheza mechi 10 anaongoza ligi, lakini anajua anaongoza ligi kwa sababu kuna timu ndio imecheza mechi moja tu, wewe umeshacheza mechi 10 tayari.
Sahihi. Hatari hiyo. Bwana, hii ni Sports Extra.